Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond yeye baada ya kuendelea kuthibitisha kuwa yeye ni msanii namba moja Tanzania, yeye ni msanii bora Tanzania, yeye ni msanii tajiri Tanzania, ameendelea kuthibitishia ulimwengu kuwa yeye ndo msanii namba moja Tanzania baada ya lisiti ya wasanii waliotazamwa zaidi YouTube kutoka, yani wasanii 10 ambao wametazamwa zaidi YouTube mwezi wa pili kutoka, Diamond Platnumz akiwa anashika namba moja. Diamond yeye amekuja na kuandika kijembe na kuwapondea wasanii wenzake huku akirusha jiwe gizani. Amewaandikia povu zito sana ambao kila mmoja limebaki akilishangaa kwa nini Diamond ameandika hiki kitu. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram kwenye Insta story ameposti listi hiyo, na sisi tukasema tuwasogezee listi hiyo, lakini kabla ya kuwasogezea listi ya wasanii ambao wametazamwa zaidi mwezi wa pili kwenye mtandao wa YouTube, tusome kwanza kijembe alichokiandika Diamond Platnumz. Diamond yeye aliandika kijembe chake safi kabisa akisema ya kwamba, na nukuu kutoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, amesema hivi: basi mnaolazimisha upinzani mngejikaza hata kidogo kwenye mauzo yenu. Sasa na nyimbo zote mnazotoa kila kukicha, faida yake ni nini? Na nyimbo zote mnazotoa kila kukicha faida yake ni nini? Unajua Diamond bana, kwenye listi hii hata useme utoe milioni 20, yani uzitoe milioni 20 uziweke pembeni, bado atabaki kuwa namba moja. Diamond anaongoza kwa kutazamwa huku akiwa ameshika nafasi ya kwanza akiwa na milioni 47.6 milioni, Rayvanny akiwa na milioni 20.8, Harmonize akiwa na milioni 16.3 milioni, Zuchu akiwa na milioni 10.4 milioni, Mavokali akiwa ni milioni 8.63 milioni, Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini akiwa na milioni 8.35 milioni, Rose Muhando, oh, mtu wa gospel huyu jamani, akiwa na milioni 6.89 milioni, lakini Ali Kiba akiwa anashika namba 8 akiwa na milioni 6.11 milioni, Jay Melody akiwa na milioni 6.07 milioni, Marioo akishika namba 10 akiwa na milioni 5.08 milioni. Diamond mtu wa pili anamzidi zaidi ya milioni 27 na pointi. Mtu wa pili, sijajua mtu wa mwisho atakuwa anamzidi milioni ngapi. Diamond amesema kwamba na nyimbo zote hizo mnazozitoa lakini bado hamjamfikia. Mnazitoa kwa nini? Jitahidini sasa kwenye mauzo jamani, mnaoshindana na mimi. Hicho kilikuwa ni kijembe cha Diamond Platnumz. Lakini wadau wamekuja wakaendelea kuzungumzia sakata hili, wakizungumzia kila kwenye komenti, kila mmoja ameandika mawazo yake, na sisi tumependa tu kusogezee mawazo ya watu wamesema nini. Na wewe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema, ila mimi huyu Mwambino sometime ananikera sana, yaani huo uswahili wake ajioni kama ni msanii international. Ndo maneno gani ya kuweka IG? Mtu ana followers milioni 16 wakati Rema ana followers milioni 4 na hawezi fanya huo upuuzi. Management kazi yake nini? Akiweka emoji za kulia. Valuation ya msanii inashuka japo ni kwa asilimia 0.1, lakini ndo inashuka. Lakini huyu hapa, ngoja Konde Boy aamke na teksti za Mwana FA na mwanzaga wenyewe. Huyu hapa alikuja akasema hivi, wanamchokoza wenyewe, akianza kuwajibu wanamwambia bangi tu, unajikuta Tupac. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema ya kwamba, alikuja akasema hivi, basi na yeye ajikaze afikie rekodi za kina Wizkid na Blumo. Msela sasa kutamba East Africa na kujiona mkubwa, maana yake ni nini? Wadau wameandika komenti zao nyingi sana, na wewe hebu andika komenti yako. Huyu hapa alikuja akasema hivi, kumbe WCB wana wasanii wawili tu, Zuchu na Mbosso. Oh, eh. Lakini huyu alikuja akasema sema no, namba 1 na namba 6 wote ni familia. Namba 1 na namba 6 wote ni familia.
Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.